TV Online leo tuko live kwenye mechi ya O3 pamoja na Kajonde au Regideso. Bado wako 0-0, lakini ni half time na tunakuja kuonana na wachezaji kidogo. Tutapiga story na mchezaji mmoja wa timu ya O3 ambaye tunaweza kupata nafasi ya kuongea naye, lakini pia tukipata nafasi pia tutaongea na kocha kwa ajili ya kujua nini ambacho amepanga safu yake kwa ajili ya kipindi cha pili. Bado kuna mashabiki ambao wako hapa. Si mambo vipi?
Safi.
Inakuwaje sasa?
Safi kabisa.
Unaweza ukatuambia nini kuhusiana na mchezo leo?
Mchezo wa leo upo safi, upo smart kwa sababu mpaka sasa dakika 40 za kipindi cha kwanza zimeisha, lakini bado tupo bila bila, tujapata chochote, wale majamaa hawajapata chochote, lakini nategemea kwa sababu kocha wangu ni kocha fundi sana, anatengeneza na mpaka sasa yupo kwenye kipindi cha kurekebisha.
Bana, unajua mechi ya leo watu walikuwa watazamii leo kuwa kama ambavyo tunavyoona, kwa sababu kuna tetesi nyingi ambazo zilikuwa kwa watu kwamba bana, kipindi cha kwanza au watatoka na goli kadhaa au watatoka na goli kadhaa, lakini tunashangaa sana kuona mpaka sasa bado tuko draw. Ni kitu ambacho hapo unaweza kuniambia mlitumia style gani au system gani ambayo mmetumia?
Unajua kocha wangu ametia mtu nne nyuma, mtu nne kati, mbili mbele. Kwa hiyo ukiangalia hapo ushambulizi wetu kidogo tumeduaa, lakini nne ndio tunaingia katikati. Kwa hiyo ukija kuangalia kwenye mfumo huo, kocha amejaza sana katikati kuliko safa mbele, kwa sababu anajua katikati ndo kuna matengenezo ya game pale. Lakini mpaka sasa game hiyo haijatufaulisha chochote. Najua atarekebisha sisi.
Bwana, unaweza ukatuambia unaitwa nani na wewe ni mshabiki wa timu gani?
Mimi naitwa kwa jina la Sagera Shabani, mimi ni mshabiki sugu wa timu ya Azam.
Asante sana kwa kushiriki.
Sawa.
Hatujajua nini kitakachotokea. Huyu ndio msemaji wa timu ya School na tunakwenda kuongea naye kidogo kuhusiana na mchuano wa leo. Kaka, mambo vipi?
Safi sana.
Inakuwaje?
Shwari sana.
Unaweza ukatuambia unaitwa nani na wewe ni nani katika timu ya School?
Mimi naitwa Asmani Jafari, mimi ndio msemaji wa School.
Ndio, unaweza ukatuambia nini kuhusiana na mechi ya leo?
Kuhusiana na mechi ya leo, kwanza nitakwambieni dakika 90 ndio maamuzi. Ndio kitu kikubwa, ila nina imani nitashinda kwa sababu nimejipanga vilivyo. Najua Kajonde ni timu ambayo mimi nimeizoea na ninaishinda rekodi, kwa hiyo nina uwezo muda wote wa kumpiga. Kwanza kwa uzoefu, afu pili mimi ni timu kubwa, Asku ni timu kubwa, na uwezo wa kummaliza muda wote ule. Kwa hiyo sina uoga. Japokuwa kuna purukushani za hapa na pale kipindi cha kwanza, ila kipindi cha pili hatutoka kapu. Mimi nadhani sitomfikisha kwenye mapema. Lazima nimpige kwa uwezo wa Mungu.
Kwa hiyo unategemea kwamba mfike kwenye penalty?
Hata kidogo. Yaani hiyo ndio tupotee kabisa. Haipo.
Okay, asante sana kwa kushiriki.
Haina shida.
Ya, unaweza ukatuambia nini kuhusiana na mchezo wa leo? Kwa sababu tunakuona uko katika safu ya timu ya School na unaweza ukatuambia nini kwa sababu sasa hivi ni half time na mnataka kuingia katika kipindi cha pili.
Leo uko sana lazima ushindi wa leo, maana mchezo tunataka mbele kidogo, na wanamiliki wote yaani mchezo wa leo lazima tushinde.
Kwa hiyo nategemea kwamba leo mnatoka na ushindi. Okay, asante sana. Tukiwa katika safu ya timu ya Regideso na tutakwenda kuongea na mchezaji mmoja kabla hajaingia katika kipindi cha pili. Kaka, mambo vipi? Uko poa? Ya, ndio. Tumeona kipindi cha kwanza mmetoka mkiwa draw na timu ya School. Sijui unasemaje, aidha mmejipanga vipi kuhusiana na kipindi cha pili?
Mpira ndio ulivyo, mpira ni ushindani, sijakuwa na la kusema ya kwamba ni hivi au vile, hamna, ila naamini wachezaji wangu ushindi ni wa kwetu.
Wewe ni mchezaji gani au unaitwa nani?
Jina maarufu naitwa Paul Pogba, nacheza namba 6.
Poa. Mambo yanaendaje? Ndio, unaweza ukatuambia nini mtakachofanya katika kipindi cha pili?
Tunakuja kuchukua ushindi.
Unaweza ukatuambia unaitwa nani na unacheza namba ngapi katika timu ya Regideso?
Mimi naitwa David Giome Dahma, Baba Giome, nacheza namba 9.
Bana, tumekutana namba 9. Bana, kabla mjaingia katika uwanja, unaweza ukatuambia nini umejipanga kwa ajili ya kipindi cha pili?
Tumejipanga kuja kuchukua ushindi tu.
Kwa maana naona upande ule wamejipanga na nyinyi mmejipanga. Unaamini vipi wachezaji wako kwa ajili ya kuweza kuchukua ushindi wa leo?
Kwa mimi naamini kwamba wachezaji wangu ndo tumeingia na nguvu kasi kabisa. Yaani hakuna kuchagua wala nini, bora punda afe mzigo ufike.
Asante sana. Ya, na mpendwa mtazamaji wa BIN K TV Online, tukiwa live katika mechi ya O3 pamoja na Regideso. Ambako sasa hivi wameingia katika kipindi cha pili, lakini tuko upande wa mashabiki huku. Tunakwenda unajua bana, sasa hivi mechi ni ngumu sana. Mechi ni ngumu sana, mechi ni ngumu sana, lakini tunaongea nao kidogo. Ase, habari yenu?
Nzuri, tuko poa.
Uko poa? Ya, ukiangalia sasa hivi ndio kipindi cha pili kinachezwa. Wewe roho yako ikoje sasa hivi?
Roho yangu inatulia tena, ina mashaka. Tutafunga tu tena 10.
Mero yangu inatulia, haina papara yoyote ile. Tuko na matumaini tutafunga Kajonde kwa sababu Kajonde sio timu yoyote ile kwenye tuko, sio wa ASCU O3. Tuko yani tunajitegemea kwa nguvu zetu zote, lazima tufunge. Tutawadunga sana.
Jamani, hao ni mashabiki wa timu ya O3 na tumeongea nao kidogo, hawajakata matumaini bado, kwa sababu bado mechi ni droni na kwa sasa hivi dakika zimekwenda.
Goli hiyo, goli hiyo, goli hiyo.
Baadaye kidogo tutakuwa na mikwaju ya penalty kama watashindana kabisa.
Tupo.